Well, to those who are recently diagnosed, we see your strength. To those who have fought the cancer and won that struggle, we celebrate your strength and resilience. Moving on to yet another story, street-connected children and youth continue to die under troubling circumstances, raising serious concerns about safety, mental health, and protection for some of the city's most vulnerable. Our reporter Haman Kamariki went to the streets of Nairobi to hear directly from them about the challenges they face, stories of survival, despair, and why some of their peers are losing their lives to suicide. Listen in.
Life on the streets is always unpredictable, and for some, it ends far too soon.
Mimi nimeona hadi mori wangu akidedi, tuliwanga na yeye pitia life mbaya.
Street-connected children and youth face daily risks ranging from violence and abuse to hunger, illness, and mental health struggles.
Nilikuwa nafika mahali hadi nasema aje maisha mimi nimechoka na hadi nachukua kisu naangalia nataka kujidunga nayo hivyo.
Huku hadi nateseka sana, natamani hadi kurudi home lakini nakosa vile nitarudi.
In recent months, several deaths have been reported. Some cases linked to suicide, attacks, substance abuse, malnutrition, and disease.
Couples break, separate, and they have disagreements between themselves, and so that can push them to a point whereby they want to kill themselves.
For many, the journey to the streets begins at home, driven by poverty, broken families, or neglect, pushing them to the streets.
Huko nyumbani kenye ilifanyika huko tu maisha ilikuwa inaniendelea ngumu, sipeleke huko nyumbani shule, wazazi wanahangaika, ndio mimi ikafanya nikakuja huku Nairobi.
Kwanza tulikuwa tunakaa Meru na babangu, wakati hiyo tulikuwa tunakaa vizuri, lakini mamangu na babangu wakakosana, kabidi saa tuende Isiolo. Vile tulienda Isiolo tukaenda na mamangu peke yake, sababu nilikuwa nateseka huko hadi sikuwa napata kitu ya kukula.
Konga na mamori wa streets, nikiendanga shule wananigotea. Saa mamori walinichocha mimi nikakataa shule.
For the girls and young women, life on the streets carries even greater risks.
Mwanaume alikuwa na bibi yake, alikuwa na watoto watano. Sasa huyo bwana huyo msichana akaanza kunini, akaanza kuniharass, yani anataka nilale na yeye ndio anilipe. Usiku yake nilikuwa nimekataa kulala na yeye, akakuja na hasira zake akanipiga, akanipiga, akaniumiza hadi.
Data from Made in the Streets organization indicate that 38 cases of death were recorded last year by this organization only.
We were able to help 38 cases that have died. Like this January we had 6 who sadly have passed on.
Those working closely with street-connected children say some children come from extreme poverty, while others come from more stable homes but hide deeper struggles.
Nishapeleka mtoto Eldoret na nikarudi na yeye. Si nilifika tu kwa wazazi wakaniambia, huyu alituaibisha, alikataa kusoma, kabla atoke aliacha ameibia jirani, akafanya. Namwambia sasa hizo vitu ndogo, mbona usisikize mtoto?
The narration from street-connected children and youth leaves me with a lot of tears, and I ask a question if the government is actually watching what children and the youth are going through in the streets. The question remains, do they care? Haman Kamariki, KTN, Nairobi.
Well, thanks, Kamariki.